Aha, mambo yamekuwa mambo. As you know, kuna interview moja alifanya HARMONIZE siku ya juzi na ndo gumzo right now mitandaoni, cause alifunguka mambo mengi kweli kweli na yalikuwa mambo mazito. Moja kati ya mambo ambayo HARMONIZE aliyazungumza ni swala la yeye kukwepa picha na maex wa Diamond Platnumz. Anadai kwamba mtu kama Tanasha ameshamcheck sana, mtu kama Hamisa Mobetto ameshamtafuta sana wafanye kolabo, lakini pia akadai kwamba alishawahi kukwepa kupiga picha na Zari the Boss Lady baada ya kukutana naye huko nchini Afrika ya Kusini. Anadai kwamba baada ya kutua huko nchini Afrika Kusini wakakutana na Zari the Boss Lady, Zari akamsalimia pale, wakasalimiana, alafu Zari akawa kama anataka kutoa simu hivi, HARMONIZE akapiga piga chenga akakimbia, according to maelezo ya HARMONIZE. So hapa namnukuu HARMONIZE, according to maelezo yake anadai hivyo kwamba akapiga piga chenga akamaliza akakimbia. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri ikawa kwamba wote wamepanda ndege moja. HARMONIZE ikabidi tu amuelezee Zari the Boss Lady kwamba unajua mimi sijui nini naogopa maneno na hivi na hivi, that's why kidogo mambo kama hayo ya picha na vitu kama hivyo alikuwa anayaogopa, according to maneno ya HARMONIZE. Mimi nanukuu. Zari the Boss Lady hatimaye amejibu baada ya kuulizwa na moja kati ya mashabiki zake. Ushabiki anaitwa Zarina Nation alimwambia kwamba kuna mtu kasema alikataa selfie na wewe, kwamba kuna mtu kasema alikataa kupiga picha na wewe. Zari akamjibu hapa kwamba kiki zimekuwa ngumu mjini ujue. Akamjibu huyo shabiki yake anafahamika kwa jina la Zarina Nation kwamba kiki zimekuwa ngumu mjini ujue. Lakini hiyo comment inaonekana sijui Zari kaifuta tena, lakini wataalamu wa mambo as normal as usual, as you know, wako faster kweli kweli kwenye vitu kama hivi, huwa hawapitwi na wame screenshot hiyo comment ya Zari the Boss Lady. So Zari hii inaonyesha kwamba anakataa kwamba hakumuomba selfie au hakuomba kupiga picha na HARMONIZE baada ya HARMONIZE kukutana naye huko nchini Afrika Kusini, ila HARMONIZE alifunguka hivyo. HARMONIZE anadai kwamba kiki zimekuwa ngumu kweli kweli hapa mjini ujue, alafu akaweka emoji za kucheka. So inamaanisha kwamba anakataa kwamba kumuomba HARMONIZE kupiga naye picha baada ya kukutana huko nchini Afrika Kusini. Kwa wale ambao hawakubahatika kutazama hiyo interview HARMONIZE akizungumzia sakata la yeye kukwepa maex wa Diamond Platnumz, msikilize hapa, anamzungumzia Zari, Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Msikilize hapa kwa umakini wa hali ya juu, then narudi.
Sasa yaani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza ukamfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye kisema kama mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Si umeelewa eh? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, napanda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Ah, nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapitiza papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe naye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana. Unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukiposti picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe, lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yako dadangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashoot usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha, upost kwenye mtandao, afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu na ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa Mzazi mwenzio, sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha Zua ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki nionekane nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Si umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku natuma watu, naunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy, mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Duli kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanaambia aseme nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Duli inaitwa Nitaanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme hilo nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Duli aseme. Na Duli ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umeona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda COSOTA ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Duli, ni brother wangu yani. Umeona? Duli ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Duli mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Duli. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Duli ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Duli, alipokuja Duli, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tukaandika mimi na RAYVANNY. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigimani Ambalulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivyo kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, mama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua scanner video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dule alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse imemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Duli. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja.
Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga biti ya msanii, biti ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia biti, sawa, biti ni ya producer wangu.